Sasa mshairi amesema maisha yangu mimi na wewe ni kama lile povu la sabuni lililopulizwa hewani alafu likapasuka lisiache chochote. Lakini kwa upande wa Sifa mimi niwahakikishie jambo linaloliona, amekufa Sifa mwili, lakini Sifa jina, Sifa nafsi, Sifa roho will linger on longer than her short life.
Kabisa. Amen. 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 Naam. Eh.
Lakini Sifa kama jina lake, shida sio umri, shida unafanya nini?
Naam. Naam.
Kuzeeka sio shida, shida wa kurota.
Kabisa. Ndio.
Unaishije? Dada Sifa, Mungu akubariki sana, umetuheshimisha.
Amen.
Sasa kwenye familia yetu hili ni tukio la kawaida, mimi sitashtuka sana. Mimi ninachowashukuru kikubwa, Sifa nimemzaa na Beatrice, lakini mambo mengi malezi yake mmemlea nyinyi nyote kwa umoja wenu. Sasa Sifa siri yake moja, kwa sababu ya kuwa jasiri na kutopenda kusema uongo, alitengeneza utamaduni wa kuwa karibu sana na mimi.
Kweli. Naam.
Sasa nikawa bahati mbaya nikamwambukiza ulemavu mmoja. Watu wengine wanafikia mambo ya ajabu wala nini. Mnaonikumbuka kwa sababu ukisemea kwingine utasema unadanganya. Jamani, mnaokumbuka ujana wangu, kuna mtu asiyejua kwamba mimi ni mwimbaji mzuri sana mashairi.
Ah.
Naimba mashairi karibu kwa lugha zaidi ya 5.
Aha.
Sasa Sifa ukaa karibu na mimi, nilimjengea kile kipawa cha kutunga mashairi kwa kusaidiwa kule shuleni, akawa anasaidiana na Mama Yudes.
Alikuwa anaweza. Mm.
Kwa hiyo Sifa akiwa anasoma shule kata, aliweza kuongoza mkoa kwenda kwenye semina ya Femina Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ni Femina Tanzania na Femina International.
Mm.
Just imagine, shule ziko za sijui academic, academy, sijui international, sijui nini. Mtoto kutoka shule kata akapita kuwakilisha mkoa, sio kazi ndogo.
Naam. Kabisa.
Sasa nimelia sana, nikalia, lakini baadaye nikagundua niko nafanya kosa. Kama mimi ambaye kwenye familia ndiye mkubwa ninakaa kulialia, hawa wadogo wanala tawafariji. Ndio maana dada yangu Mwalimu nakushukuru sana. Mwalimu amegundua tatizo, nilikuwa na tatizo pale la kiafya. Akashauri haraka haraka, ndio nilikuwa naona napogea pogea maji na pogea maji. Presha ikashuka, mapigo akarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo aliyekuwa atoe neno kwa ajili ili tusiwacheleweshe, nikaona nilitoe mimi katika wakati huu ambao ni adhimu na adimu. Sasa kwa kumalizia, kitu kilichonishawishi na kulitia nguvu ni shairi moja la Kiingereza. Nitaliimba afu nitalitafsiri. Ni mistari miwili tu. Kwa sababu kuja kukumbuka kupita pita, yani kichwani yanapita mashairi. Hii habari ya Sifa si wengine wanasema wewe ni mwanaharakati, wewe ni mwana mapinduzi. Sifa yeye ni mshairi.
Alichukua kwako.
Sasa shairi linaelezeka vizuri. Sasa mshairi amesema maisha yangu mimi na wewe ni kama lile povu la sabuni lililopulizwa hewani alafu likapasuka lisiache chochote. Lakini kwa upande wa Sifa mimi niwahakikishie jambo linaloliona, amekufa Sifa mwili, lakini Sifa jina, Sifa nafsi, Sifa roho will linger on longer than her short life.
Kabisa. Amen. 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 Naam. Eh.
Kwa hiyo msiba wiki karibu wiki yote hii tumekuwa msibani. Kwa ratiba kuanua matanga ilikuwa ni leo. Lakini leo ubani ambao umeingia huu, kwani kuna nani? Huyu Sifa kwenye nani miziki yake moja anasema wali wa msibani ni mtamu hasa kama hujafiwa. Sasa leo wali naura. Naomba tuongeze siku nyingine moja matanga tuanue kesho. Jamani siwachosheni. Engamba gengi esima bake. Mchungaji wetu ataongea kwa wakati wetu peke yetu. Asanteni sana.
Unaweza ukachanganyikiwa pia. Naomba niseme ukweli, nishukuru kwanza mchungaji ambaye tulimpokea usiku. Baba, nakushukuru sana kwa kumlea mwanetu vizuri. Lakini pia naomba niseme sisi kama familia ya Gaspari Daudi, anakuzaliwa dada yetu na kwetu dada yetu ndio wa kwanza. Sasa Hawa watoto wa Mama Faraja sisi tulishakubaliana, kuna makubaliano tulishayaweka, kwa sababu sisi Mama Faraja ndo alitulea. Na kwa mwisho kabisa kwetu dada Kato aishio Kahama alikuwa ameishi hapa Nyamitoko, na wengine walijua kwamba dada Kato ni mtoto wa Bonaventure, kumbe hamna. Kwa hiyo sisi tulishaamini ni familia moja, lakini Sifa kama jina lake, shida sio umri, shida unafanya nini?
Naam. Naam.
Kuzeeka sio shida, shida wa kurota.
Kabisa. Ndio.
Unaishije? Dada Sifa, Mungu akubariki sana, umetuheshimisha.
Amen.
Naomba niseme ifuatayo. Sisi wanafamilia tumepata huu msiba kwa mshtuko mkubwa, lakini pia sisi tulishajua kuna mambo yalikuwa yanasema na kimsingi tulikuwa tunafuatilia sana. Kwa hiyo kama ni swala la kujua huu msiba kidogo tulianza kuwa na uvumilivu. Na dada tulikubaliana akiwa Dar es Salaam, dada vuta upepo. Haya maisha hatujui kama dada huyu atapona. Ili pia tuwashukuru wale wote ambao mnaendelea kutuombea. Na mchungaji, naomba niseme pengine kinyambo, Mtwingane Ituru Marwa, Sifa angelikufa mapema kama asingelikuwa mchungaji.
Ni kweli.
Ametumia hela ndefu sana.
Kweli.
Kwa hiyo sisi huku tunaendelea kumshukuru mchungaji kwa moyo wake, na sisi kama wanafamilia tumeamua kutenga kile kidogo.
Haleluya.
Namba moja, mchungaji endelea kutuombea, na mimi ni kuahidi kwa sababu napita Morogoro naendaga Dar es Salaam. Nitakuja kwako Mbeya. Nakuja lini, ni saa ngapi huwezi jua, hata Sifa alitaka kuwaleta huku ikagoma. Kwa hiyo muda wote naweza nikapita. Mwisho mimi huwa nafahamu Ifakara hii, ile njia ya Mbeya sijui vizuri. Naomba niseme mchungaji endelea kutuombea na huu msiba uishi salama, la sivyo unaweza kujikuta mtu huyu ameenda huku na huyu ameenda. Sasa juu ya hao wachungaji naomba endelea kutuombea. Ujenge mahusiano na watu. Na sisi tuko vizuri na hao watu, lakini pia Sifa kupitia mtandaoni, kupitia mambo yako yanaendelea sasa. Mungu akubariki mwanangu. Na naomba nikabidhi rambirambi ya shemeji, na Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Hapa tulipo tunaye mwenyekiti wa maendeleo ya kata, Mheshimiwa diwani wetu. Tafadhali nimwombe mheshimiwa uweze walau tu dakika hii usalimie, wajue kwamba walau utoe hata salamu za serikali dakika moja. Karibuni mheshimiwa.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi anayotujalia, hasa hasa hata pumzi tunayovuta ni ya Mungu, lakini hata nafasi ya kutupa kuja hapa ni Mungu. Piga makofi makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini nitumie nafasi hii kwanza kuwapa pole wanafamilia. Wanafamilia poleni sana. Mimi familia hii ni friend kabisa. Hata ukimuuliza mzee Bone, ukimuuliza mzee Sarapi, tuko kidole kimoja. Na mama hapa ni kidole kimoja. Kwa hiyo ninasema wanafamilia pole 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 sana. Huu msiba ni mkubwa, na n'umunyambo nagamba ati urufu turumanyirwa. Turumanyirwa kila siku rwonene ni rupya. Leo binti yetu huyu Sifa, mimi baba mchungaji pale alisema kweli nimefika mahala nikashindwa. Mimi nikwambie na nikuhakikishie, kwa dakika hizi nilizokaa hapa, nilivyoona ulivyotenda, umeshinda. Na Sifa ameshinda. Naweza nikasema Sifa ameshinda kwa sababu gani? Juzi nilikuwa msibani fulani, sitataja kata niliyokuwapo, lakini ni kata za mbali. Kuna kijana mmoja alikufa kutoka Dar es Salaam na aliletwa kwa heshima zote. Naye bahati nzuri naye alikuwa na miaka kama ya Sifa, miaka 28. Alikuwa hajaoa, lakini waliambatana na watoto wanne kwamba aliwazaa. Omuntu takatasiaga choka ina bana bana. Sasa ninasema Sifa ameshinda, amekuwa na miaka 28.
Kama uelewi unaelewa. Naam.
Kado kana kiwa aleta buzima wangu akakatora tora noku. Huyu mama ameshinda. Ameshinda kabisa. Vingine vyeje sura nimbi.
Ababelemba mwija watakubabona, lakini leo ni siku ya sherehe. Mimi naweza nikasema hivi kwa sababu ni sherehe yake ya mwisho. Halafu yeye hakujaliwa kuoa au kuolewa, aliyemuoa ni Yesu.
Haleluya.
Na amefunga ndoa na Yesu. Leo ndiyo sherehe yake, amepandishwa kwa Yesu.
Amen.
Yesu oye!
Oye.
Tumsifu Yesu Kristo.
Na kwa nchi yao. Jambo la pili, maisha ya Sifa. Jambo la tatu, nini Sifa litaka kitokee? Je, Sifa leo amelala, hicho kitu kimelala? Hicho kitu kinakufa? Sifa alitegemewa awe faraja kiasi gani kwa wazazi wake, kwa ndugu zake, awe kimasomaso kwa namna gani kwa ndugu zake? Hicho kitu Sifa amelala hapa kimelala.